Baada ya video kusambaa mitandaoni zikimuhusisha Mwijaku, ambapo baadhi ya wanachuo wameonekana wakipigana na kufanyiana ukatili, kisa ni Mwijaku, ambapo mmojawapo amekuwa akimtuhumu rafiki yake kwa kujihusisha kimapenzi na Mwijaku.
Yaani Mage, baada ya Mwijaku kublock, sijui kufanya hivyo, why did you keep texting him another number?
Sasa Mwijaku alikuwa hajajibu chochote, lakini kwa sasa Mwijaku amejibu kwa kuandika maneno yafuatayo kwenda kwa mke wake, maana ni kama amefanya usaliti. Sasa Mwijaku ameandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku ameandika, wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Mungu hakumpa video game acheze kusema litampa company. Mungu hakumpa marafiki kusema watampa furaha na kumsapoti, bali alimpa mke Eva ili awe msaidizi wake kwa kila jambo. Hii inaonyesha ni muhimu kiasi gani kuwa na mwenza wako wa maisha katika hali zote. Marafiki watakuja na kuondoka, watoto watakuwa na kwenda kuanzisha familia zao, wafanyakazi wenzako wataondoka, majirani watahama, ila mpenzi wako atabaki katika maisha yako mpaka pale kitakapowatenganisha. Kwa unyenyekevu mkubwa wa kusameheana, iwe kweli au si kweli kukoseana. Hivyo basi, tuwapende wapenzi wetu kwa dhati na kuepusha ibilisi na vikwazo. Make a solid commitment na usifocus kwenye mahusiano yasiyo na tija yatakayokufanya umpoteze mke wako na hivyo kuvunja ndoa yako. Naamini hakuna kitu na hakuna mtu wa kuvunja ndoa yoyote ile, labda Mungu mwenyewe apende. Iwe jua au iwe mvua, I love you Alicious, ambaye ni mke wake na Mwijaku amemtag hapo. Mwijaku ameendelea kuandika, amesema haijalishi nitaonekanaje, but you are my strength and unajua hilo. A successful marriage is not the union of two perfect people. It is that of two imperfect people who have learned the value of forgiveness and grace. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku baada ya sakata zima la kusaliti ndoa yake, ambapo wanachuo hao walikuwa wakimgombania hivyo kufanyiana ukatili wa hali ya juu. Hii ni Sukari Media.